Usipinge vitu kama hujui baba. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali letu la leo ni swali linasema kwamba Waswahili, watu wa mwambao, huwa wanafunga mwezi wa Rajab siku tatu tatu, wanaziita tatu tatu, wanaziita tatu tatu. Je, hizi tatu tatu ambazo zinafungwa sana na akina mama zina asili? Sisi kule kwetu Wazaramu wa Tanga wanaita tau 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 tau. Tumewapata bibi zetu akina mwanamke nchinyavu, akina mwanamke nchanze, akina mwanamke ni mlongo, wakifunga hawaziachi hizo tau tau. The question is, je, hizi tau tau tatu tatu, siku tatu tatu wanazofunga zina asili? Jawabu ndio, zina asili. Usipinge vitu kama hujui baba. Kama hujui baba, elimu yako ya nyanda mbili, elimu yako ya hapo, kwa nini upinge? Kumbe tautau. Naomba salawatu kwa ajili ya tautau. Kumbe tatu tatu wanazofunga bibi zetu akina mwanamke nchanze zina asili. Haya, naomba sasa twende moja kwa moja kwa bwana mkubwa, mjukuu wa Mtume Muhammad, Abul Hasan Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasemaje? Anasema mjukuu huyu wa Mtume Muhammad, wa man sama thalathata ayamin wajabat lahu aljanna, na yoyote mwenye kufunga siku tatu ya Rajab lazima ende peponi. Mwenye kufunga siku tatu za Rajab, mtu huyo wajabat lahu aljanna, lazima aende peponi. Na ndani ya pepo anasema kuna mto ambao unaitwa kwa jina la Rajab. Rajab naharun fil janna, Rajab ni mto uko ndani ya pepo. Ashaddu bayadan min al-laban, mweupe maji yanang'ara kuliko maziwa. Wa ahla min al-asal, ukiyaonja hayo maji yako tamu kuliko asali. Katika watu watakaokunywa maji hayo ni wale wanaofunga mwezi wa Mwenyezi Mungu tupe taufiki ya Rabbi, tufunge mwezi wa Rajab. Walhamdulillahi Rabbil alamin.